Ya, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Bila ninyi haya yote yasingefanyika. Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya kuongezeka kwa mapato na kudhibiti matumizi, serikali iliweza kuongeza bajeti ya maendeleo kutoka wastani wa asilimia 26 hadi asilimia 40. Hii ndiyo imetuwezesha kuboresha huduma mbalimbali za jamii na kutekeleza miradi mikubwa ya maendeleo. Kwa upande wa huduma za jamii, tumepanua wigo na kuboresha upatikanaji wa huduma za elimu, afya pamoja na maji. Kwenye elimu, Mheshimiwa Spika, kama unavyofahamu, tulianza kutoa elimu bila malipo kwa shule za msingi na sekondari, ambapo mpaka mwezi Februari 2020 tulikuwa tumetumia shilingi trilioni 1.01 kugharamia. Lakini mbali na kutoa elimu bure, tumeongeza idadi ya shule za msingi kutoka 16,899 mwaka 2015 hadi 17,804 mwaka huu. Shule za sekondari nazo zimeongezeka kutoka 4,708 mwaka 2015 hadi shule 5,330 mwaka wa 2020. Vile vile tumekarabati shule kongwe za sekondari. Tumekarabati shule 73 kati ya shule 89. Tumejenga mabweni 253 na nyumba za maabara 227. Aidha, tumetoa vifaa vya maabara patavyo 2,956 na tumepunguza kiasi kikubwa cha tatizo la uhaba wa madawati ambapo idadi yake imeongezeka kutoka madawati 3,024,311 mwaka 2015 hadi kufikia madawati 8,095,207. Ongezeko hili ni sawa na kuongezeka kwa asilimia 200. Kwa upande wa vyuo vya ualimu, tumekarabati vyuo 18. Tumejenga upya vyuo viwili vya Mrutunguru na Kabanga, na hali kadhalika tumepeleka kompyuta 1550 kwenye vyuo vyote 35 vya ualimu. Lengo ni kuimarisha ufundishaji wa masomo ya TEHAMA. Kuhusu ngazi nyingine za elimu, tumeongeza vyuo vya ufundi VETA kutoka 672 mwaka 2015 hadi 712 mwaka 2020. Na pia tumekarabati na kuboresha vifaa na miundombinu ya kufundishia katika vyuo 54 vya maendeleo ya wananchi FDC. Vile vile tumejenga hosteli, kumbi za mihadhara, mabwaro ya chakula na maktaba kwenye vyuo vikuu. Tumeongeza pia bajeti ya mikopo ya elimu ya juu kutoka shilingi bilioni 348.7 mwaka 2014-15 hadi shilingi bilioni 450 mwaka huu wa fedha wa 2019-20. Kutokana na hatua hizo, uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la kwanza umeongezeka maradufu kutoka wastani wa wanafunzi milioni 1 mwaka 2015 hadi kufikia milioni 1.6 hivi sasa. Aidha, idadi ya wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha nne imeongezeka kutoka 1,648,359 mwaka 2015 hadi 2,185,037. Idadi ya wanafunzi wa VETA nayo imeongezeka kutoka 117,067 mwaka 2015 hadi 226,767 mwaka wa 2020.
Na idadi ya wanafunzi wa vyuo vya maendeleo ya wananchi FDC imeongezeka kutoka 6,697 na 93 mwaka 2016-17 hadi 9,736 mwaka 2018. Kwa upande wa vyuo vikuu, idadi ya wanafunzi wanaojiunga mwaka wa kwanza imeongezeka kutoka 65,064 mwaka 2015 hadi 87,813 mwaka 2020. Na wenye kupata mikopo nao wameongezeka kutoka 98,300 mwaka 2014-15 hadi 130,883 mwaka 2019-20. Kwa taarifa hii, waheshimiwa wabunge, naamini itakuwa sijakosea nikisema kazi kubwa imefanyika kwenye sekta ya elimu. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa sekta ya afya tumeongeza idadi ya vituo vya kutolea huduma za afya 1769 zikiwemo zahanati 1198, vituo vya afya 487 ambavyo ninyi waheshimiwa wabunge ni mashahidi katika majimbo yenu, hospitali za wilaya 71, hospitali za mikoa 10 ikiwemo hospitali ya mkoa wa Mara ambayo ni Mwalimu Nyerere Memorial Hospital ambayo ujenzi wake ulikwama tangu miaka ya 1970. Vile vile waheshimiwa, tumejenga hospitali za rufaa za kanda tatu. Hii imefanya vituo vya kutolea huduma za afya kuongezeka kutoka 7,014 mwaka 2015 hadi kufikia 8,783 hivi sasa. Zaidi ya hapo, waheshimiwa wabunge, tumeajiri watumishi wa afya wapya wapatao 14,479 wakiwemo madaktari 1,000 walioajiriwa hivi karibuni. Hii imeongeza idadi ya watumishi wa afya nchini kutoka 86,152 mwaka 2015 hadi 100,631 mwaka 2020. Tumeimarisha pia upatikanaji wa dawa, vifaa tiba, ambapo tuliongeza bajeti yake kutoka shilingi bilioni 31 mwaka 2015 hadi shilingi bilioni 270 hivi sasa. Na pia tumenunua na kusambaza magari ya kubebea wagonjwa ambulance 117. Vile vile tumefanikiwa kusomesha madaktari bingwa 301 ambao wamewezesha kuimarisha matibabu ya kibingwa nchini, hususan kwa magonjwa ya moyo, masikio, figo, mifupa, ubongo, kansa na kadhalika. Kutokana na hatua hizo, idadi ya akina mama wanaojifungua kwenye vituo vya kutolea huduma za afya imeongezeka kutoka asilimia 64 mwaka 2015 hadi kufikia asilimia 83 hivi sasa. Vifo vya watoto wachanga wenye chini ya siku 28 vimepungua sana kutoka wastani wa vifo 25 hadi wastani wa vifo 7 kwa kila vizazi hai 1,000. Na idadi ya rufaa kwenda nje ya nchi nazo zimepungua kwa asilimia 95. Aidha, kutokana na kuimarishwa kwa matibabu ya kibingwa, baadhi ya wagonjwa kutoka mataifa jirani wameanza kuja kutibiwa nchini, hususani magonjwa ya moyo, na hii inadhihirisha kuwa tumefanya kazi kubwa sana katika kuboresha Na kuimarisha sekta ya afya nchini. Ninyi waheshimiwa wabunge ni mashahidi. Mheshimiwa Spika, kuhusu maji tumetekeleza miradi 1423 ambapo miradi 1268 ni ya vijijini na miradi 155 ni ya mjini. Miongoni mwa miradi mikubwa inayoendelea kutekelezwa ni wa kutoka maji Ziwa Victoria kwenda Nzega, Tabora na Igunga. Mradi wa maji wa Arusha pamoja na mradi wa kupeleka maji kwenye miji 28 nao unatekelezwa kwa gharama ya shilingi trilioni 1.2. Miradi mingine ya maji ilielezwa vizuri kwenye hotuba ya Waziri wa Maji wakati akiwasilisha bajeti yake. Na kutokana na jitihada zilizofanyika, upatikanaji wa maji safi na salama vijijini umeongezeka kutoka asilimia 47 mwaka 2015 hadi kufikia asilimia 70.1 mwaka 2020. Na kwa maji mijini nako kumeongezeka kutoka asilimia 74 mwaka 2015 hadi asilimia 84 mwaka 2020. Tumeimarisha pia huduma za mawasiliano hususan kwa kuboresha usikivu wa simu kutoka asilimia 79 mwaka 2015 hadi kufikia asilimia 94 mwezi Disemba 2019. Aidha, idadi ya watumiaji wa simu za mkononi pamoja na watumiaji data imeongezeka maradufu, na hali hiyo imechangiwa zaidi na kupungua kwa gharama za kupiga simu kwa dakika moja kutoka shilingi 267 kwa mwaka 2015 hadi shilingi 40 tu hivi sasa. Sambamba na hayo, Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tumefanikiwa kufufua shirika letu la simu la TTCL ambalo lilikuwa limekufa, pamoja na kuongeza hisa zetu kwenye kampuni ya Airtel hadi kufikia 49. Huo ni ushahidi mwingine. Huu ni ushahidi mwingine kwamba kazi tuliyotumwa na Watanzania tumeifanya kikamilifu. Asanteni sana waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Spika, mbali na kuboresha huduma za jamii, tumetekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo hususan katika ujenzi, uchukuzi, nishati ya umeme, na tumekamilisha ujenzi wa barabara zenye urefu wa kilomita 3000.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.